Watu wengine wana laana za kikabila, laana za ukoo, kwa sababu ufunuo wa Kristo piga mioyo yao bado. Sababu moment ufunuo wa Kristo unapita, unasahau kwamba wewe ni Masai. Unaacha kutazama mambo kwa jicho la Masai, Mchaga, Mnyakyusa, Mnyiramba. Ghafla unakuwa unawaza tu watu waokoke, kwa sababu Yesu ndio jibu. Kama kuna swali la kibinadamu unalohitaji jibu la kudumu ni Kristo. Yesu alipofunuliwa, mwanamke mawazo yake akarudi intact. Alienda akaita Wasamaria kuja kwa mtu mwenye asili ya Kiyahudi waje waonyeshwe kwamba huyu ndio Kristo, na mji mzima ukaletwa. Ndio maana kwenye harakati za kisiasa, angalia usianze kutembea kama mtu asiyeamini, ukaanza kushika hasira, ukaanza kuchukia, ukaanza kuchukua mawe. Hubiri Kristo. Kristo ndio atakayesaidia watu rudi kwenye uhalisia wao. Usifikiri siasa italeta jibu katika ulimwengu huu. Mimi naitwa Apostle Shemeji Melayeki. Hata hao unaowapenda wote wakipewa madaraka, ni na kuhakikishia hivi, hali itakuwa mbaya kuliko unayoiona sasa hivi. Inabidi wewe umeshasoma angalau historia ya kwamba jibu la maisha ya watu ni Injili. There is no a perfect government in any world. Injili ndio dawa. Kama hujui kufunua Injili, ndugu yangu, you will die without solving anything. Any confusion, mfunue Kristo. Kila mtu anaingia ndani.